Tangaziwa mshindi wa tatu, wakati tumehesabu wenyewe kura, kwa sababu kura imehesabiwa kwa haki na tumedadavuliwa pale, kura hii ya nani, hii ya nani, hii ya nani, hii ya nani. Lakini kinachotushangaza wasimamizi, kwa kweli hichi kimeturudisha nyuma sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kilichotokea kwenye uchaguzi, sisi tulikwenda kupiga kura asubuhi salama usalmini, hakukutokezea purukushani yoyote asubuhi. Uchaguzi asubuhi ulikwenda vizuri kusema la ukweli, lakini muda wa kuhesabu kura, tukahesabu kura na tukaambiwa kila mmoja achukue karatasi adrafti kura zake atakazozipata. Kura zilihesabiwa, tukawa tunatajiwa kama mie Mishi Chumu, tulikuwa tunakwenda Mishi Chumu au Mishi Faida au Faida Mkasi, mpaka kila mmoja akaziandika kura zake kwenye karatasi yake. Mimi katika kura tulivyohesabu, tulivyoangaliana kwenye makaratasi yetu, mimi ni mshindi wa pili kwa nafasi ya uwakilishi. Lakini tunashangaa kwenye matokeo wasimamizi wamebirua meza yani bila kisisi. Nafasi yangu mimi kapewa mshindi wa tatu. Kwa kweli hichi kinatusikitisha wananchi, kinatusikitisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ile kura ya maoni ni kura ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nilitangazwa mtu wa tatu wakati mimi ni mshindi wa pili, pata kura 327 na ninazo mwenyewe kwenye karatasi. Alipata kura 200 kwa sababu ilikuwa tunahesabu pamoja. Yeye kakaa kama hapa, mimi nipo hapa, na kura nilikuwa namwangalia yeye anavyohesabu na mimi hivyo hivyo ninavyohesabu. Na mshindi wa nne pia nilikuwa niko karibu naye, na yeye hakupata kura hata 200 hazikufika, akapata kura kama 100 na kidogo. Lakini tulishangaa wakati wa kutangazwa matokeo, mimi natangaziwa mshindi wa tatu wakati tumehesabu wenyewe kura, kwa sababu kura imehesabiwa kwa haki.